Alio ndani ya hiyo eneo atoke. Tena ngoja niwe nimesimama.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga amezungumza na wananchi katika kata ya Balangdalalu wilayani Hanang, ikiwa ni uwajibikaji wa Rafiki wa Maendeleo Tanzania kupitia Vuta Pumzi, Funguka, Ongea na Mkuu wa Mkoa. Katika mazungumzo hayo na wananchi, baadhi ya wananchi wamejitokeza na kutoa kero ambazo zinaendelea katika jamii hiyo.
Watu wamevamia kwenye vyanzo vya maji kiasi cha kwamba hatua isipochukuliwa hii chanzo inaweza ikaharibiwa.
Kijiji, unajua kama kuna shida?
Nafahamu mkuu.
Wavamizi hao wapo.
Wapo na tulishaanza kuwafanyia kazi, kwa maana ya kwamba tulishaomba idara ya ardhi kuja kupima mita 60 kutoka
Kufanya kazi ipi? Ukiangalia wewe kwa macho yako hivi, kwa umri wako, uzoefu wako, mita 60 uione.
naiona.
Sasa ulipoionea kwa nini hujaambia tokeni?
Tulishaenda kama serikali ya kijiji tukabainisha na kuweka mipaka kwa nguvu yao ya kihela, chini ya mwenyekiti yuko pale anafahamu kwamba tuliweka mipaka, wananchi wa kitongoji kile tuliweka mpaka mmoja baada ya mwingine, kwa nguvu yao ya kihela wakaingiza trekta wakalima.
Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh. Kwa nini ukakamata kuweka ndani kuanzia hivi sasa ninapozungumza, alio ndani ya hiyo eneo atoke. Tena ngoja niwe nimesimama. Niongee kwa msisitizo. Nasema hivi, kwa lugha yetu ya kule kwetu tunasema kukongera vino haluke. Aliye ndani ya hilo eneo atoke. Aliye ndani ya hilo eneo lenye chanzo cha maji atoke. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamia hilo. Yaani watoke kuanzia sasa hivi, watoke. Kuingia kwenye eneo ambalo sio la kwako, eneo la chanzo cha maji, watafuta mgogoro na serikali. Na mimi ndio serikali sasa. Sasa gombana na mimi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.